Jambo jambo jambo, nawasalimia tena marafiki wapenzi kuhusu tujifunze mapishi bora. Nawakaribisha tena kwa saa hii, tunataka kujifunza jinsi ya kutengeneza biscuit. Biscuit ya utamu sana yenye unakula we peke mpaka unajiluma na kinywa. Tunaenda mbio mbio. Je, tutahitaji kusudi tutengeneze biscuit zetu? Cha kwanza tutahitaji bleba. Bleba njoo hii tatia hapa. Cha pili che tutahitaji njoo ya maana sana, tutahitaji farini. Farini njoo hii. Cha tatu chenye tutahitaji mayai mbili. Mayai mbili njoo hizi. Cha nne tutahitaji sukari. Sukari njoo hii. Cha tano tutahitaji sucre vanilla njoo hii. Hii ni ya kuacha kaharufu kamzuri kanaingia ndani ya biscuit yetu. Na cha tano chetu tutahitaji chapa mandazi. Cha sita sasa ko kijiko kuko na kanya. Hii kanya ndabaonesha kazi yayo nyuma. Tunaanza. Je, tutaanzia hako, tutakamata bleba yetu tunatia vijiko ngapi? Vijiko mbili, vijiko mbili ya bleba. Tuko natengeneza biscuit zetu, tunatia mbassin kijiko cha kwanza, kijiko cha kabambi, tunakamata kijiko cha pili. Okay, kamata kijiko cha pili, bleba vijiko mbili, tunakamata sukari, sukari tunatia nayo vijiko mbili, moya, mbili ya kabambi. Ukapenda biscuit yako ikuwe ya butamu, unaweza ongezea kijiko cha tatu kama unapenda biscuit yako ikuwe ya butamu. Bleba vijiko mbili, tunakamata sukari vijiko mbili. Ukipenda ikuwe ya butamu sana, unaongezea kijiko ya tatu. Kisha maliza, tunachanga kwanza hii sukari na bleba, tunachanga mpaka vinachangikana mzuri. Sukari vijiko mbili, bleba nayo vijiko mbili. Tuko najifunza jinsi ya kutengeneza biscuit zetu, biscuit za mzuri sana zenye unakula we peke na unajiluma kinywa kabisa. Naona kabisa hii chaîne yetu Jacques James TV ni chaîne ya mzuri sana. Wakati unaifika hako usikose kujiabonner. Tukishamaliza yenye tutafatisha hako ya pili, tutakamata sasa mayai yetu. Mayai yetu tunaipasula mzuri, natia ndani. Kamata yai ya pili, napasula mzuri, natia hivi pembeni, nachanga tena, nachanga tunatengeneza biscuit kabisa ya mzuri sana. Kisha maliza changa mzuri, takamata sasa hii sucre vanilla yetu naipasula kapakika moja, nakatia ndani. Ya pili nakamata Hii chapa mandazi yetu chenye tutatumikisha kwa hii sucre vanilla yetu, tutatumikisha nusu ya kijiko njo yenye tutatia humu ndani, nusu ya kijiko, kijiko ya kidogo, hapana ya kabambi. Tufaa hivi, nusu ya kijiko njo hii ya chapa mandazi njo yenye tunatumikisha. Bleba vijiko mbili, sukari vijiko mbili, sucre vanilla kapakika moya, na tunakamata nusu ya kijiko. Ngoja ni kiaze mzuri hapa, ni sawa. Tukishatia hivi, nachanga kidogo hii viungo yetu ichangikane mzuri. Kumbusha kwamba uisha nawa mikono mzuri, kisha nawa mikono yako mzuri juu kuko kwenye tutafikia tunachanga na mikono. Hatua sasa yenyewe inafuata, ukishachanga hii melange yetu mzuri, utatia farini sasa. Farini ni kopo moja, tunachanga sasa. Nachanga na tatengeneza biscuit yetu kabisa, biscuit ya utamu sana. Hatutatia mai mu biscuit zetu. Na kitu chengine chenye tutahitaji forme yenye tutatumikisha hapa sasa. Nisha nawa mikono mzuri na savon, ndachanga sasa na mkono polepole, changa na mkono. Kupiga biscuit yetu, utajiuliza tutaipiga kunini? Utakamata chungu yako unatia ndani mchanga juu hauna furu yenye utatengenezea yako. Sasa yenye utakamata nawaonesha vyote. Utakamata chungu yako ya mzuri unatia ndani mchanga, kisha tia ndani mchanga. Sasa nakamata sasa biscuit zenye ushakatakata unatia kumfuniko, kisha tia kumfuniko, kisha konga mbegula yako mzuri, chungu yako muko mchanga, biscuit zenye ushakata na forme yako unazitia mfuniko, ile mfuniko unaitelekeza kumchanga yulu, kisha unatia kumoto, unachunga panda 30 minutes. 30 minutes biscuit zetu zitakuwa zimetoka mzuri. Hapa sasa pate yetu tunaitengeneza mzuri, unaona njoo hii pate ya biscuit. Nitie kwanza hivi hapa pembeni juu nipatie nafasi na pate yako ushaitengeneza mzuri, imeshakuwa bien yenye tuta pate yetu ya biscuit ishakuwa mzuri. Forme njoo hii, forme njoo hii ya kwanza, ya pili ya nyota hii, nawaza muko naiona mzuri, na forme ya tatu njoo hii ya love, njoo hii kabisa. Fatani mzuri juu usiende kitengeneza biscuit zako zitoke mubaya. Fata video uifikishe mpaka mwisho juu vitu visiharibike. Pate yetu ishakuwa bien, muko biscuit za mingi sana. Chenye tunatafuta fatisha hapo sasa, takamata kafarini ka kidogo kwanza hapa, kafarini ka kidogo tu sana, tunatia pa kumeza na atabaonesha. Kamata kafarini kako ka kidogo natia kumeza meza, njoo hii. Kamata farini yako na itengeneza hivi mzuri. Tatengeneza biscuit za utamu sana kabisa.
Na hivi kuna chupa yako yenyewe usha nafaa hivi. Kuna tatengeneza biscuit za mzuri sana kabisa, biscuit zenye unakula mpaka na weye. Nasema natia kafarini tena, geuza, kamata tena, natia chini. Tengeneza tena. Biscuit yako juu ikuwe ya utamu. Geuza tena. Biscuit yako kabisa ikuwe biscuit yenye ni ya utamu sana. Kamata kafarini. Kwa nafuata masomo zote zenye ndakuwa nabapatia mjue vya mingi. Hapa kesho ndabaonesha jinsi ya kutengeneza keke orange. Keke orange mjue jinsi ya kuitengeneza, vikusaidie wewe, vikusaidie na watoto yako. Hii biscuit kabisa ukipima kuipiga utaona jinsi wewe peke biscuit yako itatoka ya mzuri. Hapa sasa tunataka mata forme yetu, pate yetu ishakuwa ya mzuri. Kamata forme yetu. Kama hauna hii forme, unaweza kamata kopo. Kopo njoo hii. Ninasema kama hauna hii forme, unaweza inunua msoko, alimentation iko ndani. Unaweza kuwa sasa hauna hii. Swate hii juu zinanunuliwa fasi moja. Unakamata kopo. Juu tunataka ta forme yetu, juu tupate biscuit zetu. Nafaa hivi. Deja biscuit yetu imetoka. Natia hapa. Tunakamata. Nafaa hivi. Nafaa hivi. Tutia hapa, nitawaonesha. Nafaa hivi. Tunatia hapa. Nafaa hivi. Nitawaonesha sasa kazi ya ile kanya. Nafaa hivi. Natia hapa. Nafaa hivi. Ile ya kubakia tena unaiponda ponda. Unaiponda mzuri. Kamata chupa yako tena unaifanya hivi. Juu utoke zingine biscuit. Kisha maliza, unatia chupa yako hapa. Tunakamata sasa hii forme nyingine, njoo hii wenyewe hapa kunaona bien. Nakata hivi, nakata tena hivi, nakata tena hivi. Naona jinsi inatoka. Hii ni biscuit. Na jinsi nayo inatoka. Hii nayo ni biscuit. Nakamata hivi. Hii nayo ni biscuit. Nakamata hivi. Hii nayo ni biscuit. Nafaa tena hivi. Partie nyingine sasa ndawaonesha jinsi Ya kuzipiga na ginzi ya kuzipakula. Usikose kujiabonner juu kunapata zingine na video za mingi za mzuri sana. Ni chaîne yako, Utapata ko vitu mingi sana vraiment, usipitiwe kabisa na vitu vizuri sana ku Jacques James TV kabisa, chaîne yetu ya mzuri. Nakushukuru sana, Mungu akubariki. Siku nyingine tutafata jinsi ya kutengeneza keki orange, keki ya karoti na aina za mingi sana. Bye bye.